Ya, tutawezaje kutofautisha kati ya makanisa ambayo yapo kibiashara na kanisa ambalo ni la Mungu mwenyewe?
Kanisa la kibiashara linamkuza mtu. Mtu anakuzwa vibaya mno. Yaani anayevuma ni mtu kuliko Mungu. Na hata humo ndani anayezungumziwa ni mtu.
Kuliko Mungu. Ni mtu
Yaani okay, kuna mafundisho nafundishwa kuhusu ufuasi and everything ni muhimu. Lakini ikija kwenye swala la kanisa kibiashara unaaminishwa kabisa, yani unafundishwa kumwamini mtu zaidi. Of course kitu kwamba ni vibaya kumwamini mtu. Kumwamini mtu sio katika Mungu ila katika yeye. Ndio maana mtu anakuambia ukikutana na mimi ili jambo limeisha. Sio kukutana na Mungu. No, ukikutana na mimi. So mtu akifika kanisani hajamkuta mtumishi, hawezi kuomba. Kwa nini? Imani yake inaambia ukikutana na mtu, kwa maana ya mtumishi.
na mtu. Oh yeah.
Lakini cha pili ni kanisa ambalo ni pata nipate. Maana yake nakupa hela unaotaka na mimi unipe muujiza wangu unaotaka. Nikikosa muujiza wangu leo ni ahidi, automatic siwezi kubaki na wewe.
Oh yeah.
Utaondoka. Na ndio maana watu hawakai makanisani. Kwa sababu sisi watumishi ndio tunakuwa sababu. Tunadanganya watu.
Tunadanganya watu.
Na tunadanganya kwa sababu gani? Kwa sababu ya faida zetu sisi wenyewe. For our personal gain. So hakuna upendo kanisani. Mtumishi anaponda watumishi wengine, anaona hao sio bora kama yeye. Hii ni dalili kabisa kwamba kanisa sio kanisa la Mungu. Unajua kuna watu ambao kuna wambea, mimi nawaita wambea, hawakuwa na nia mbaya. Kwa watu fulani kwenye Biblia ambao waliona watu na mhubiri Yesu mahali, wakamwita Yesu mbea. Nadhani tungeiona ingekuwa vizuri. Marko 9:38. So Yohana akajibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hatufanani nasi, hafuatani nasi. Hawa ni wambea. Yaani walimuona tu mtu anahubiri huko Injili wakampelekea Yesu taarifa.
Yes, sir.
Wakamwambia, Mwalimu, tumeona mtu ambaye anatoa pepo kwa jina lako lakini hafuatani nasi. Maana yake hayuko miongoni mwetu, sio mwanafunzi wako, ila anatoa pepo.
Hayuko miongoni mwetu.
Can you imagine that?
Pepo kwa jina lako.
Aha, kwa jina lako ambaye hafuatani nasi. Tukamtazama kwa sababu hafuatani nasi. Maana yake neno tukamtazama sio issue ya kumtazama hivi, no. Yaani maana yake we searched him to know ni wa kwetu huyu. Pengine labda hatujamjua tu, labda ni wa kwetu kwa namna moja ama nyingine. Hivi ni mtoto wa nani? Ni rafiki yake na nani? Angekuwa rafiki wa Petro tukasema labda Petro anammegeaga hizi nondo. Lakini tumchunguze na kumtazama tukagundua hafuatani nasi. Yaani hayuko kwenye msafara wetu. Then Yesu akasema msimkataze. Hivi do you know Yesu ananifurahisha sana. Yesu ana upendo mwingi sana.
Oh yeah.
Yesu ana upendo mmoja wa ajabu sana. Na mimi napenda, natamani Yesu anipe upendo wake. Yesu anaambia msimkataze kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Yaani eti mtu ametumia jina langu mimi kufanya miujiza afu akanenea mimi mabaya.
Wangu mimi
Haiwezekani. Kwa sababu najua jina langu ndio linafanya vitu.
Unaofanya vitu.
So atanenaje mimi mabaya? Maana yake atajiblokea mwenyewe kupata miujiza, si ndivyo?
Oh yeah.
Alafu akazungumza kitu akasemaje hivi? Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. So maana yake ni kwamba mimi leo hii Dennis nikisimama madhabahuni nikaanza kumpiga vita Mwamposa. Wakati Mwamposa anatumia jina la nani? La Yesu. Sijawahi kuona Mwamposa hata siku moja akisema kwa jina langu mimi au kwa jina la babu yangu. No, mara zote amesema katika jina la Yesu. Na mpigaje vita leo? So shida kubwa ya Kristo leo hawana upendo. Ndio maana kwenye Galatia pale anasema hivi, moja ya kujua hili kanisa la Mungu ndani, utakuta kuna upendo ndani.
Oh yeah.
Leo hii ukimzungumzia Mwamposa, Wakristo wanakupiga vita. Kuna mtu mmoja alicomment kwenye moja page yangu akasema, kumbe naona unamsikiliza Mwamposa, kumbe naona unamtaja Mwamposa najitoa. Mimi nikacheka. Sasa kwa muda wote ambao umenifuatilia, nimefaidika nini?
Oh yeah.
Yaani mimi ndo nakufaidisha wewe, na kufunua Mungu kwako.
Faidisha wewe.
Leo hii nimemtaja Mwamposa, umekasirika, unajitoa kwenye ukurasa wangu.
Hiyo ni ishara hamna upendo.
Kwanza huna upendo namba moja. Namba mbili, who is losing?
Oh yeah.
I'm not losing anything. I'm not after followers kwamba labda nataka, kwani nikiwa na followers 100 anapata faida gani? Anayepata faida ni Mungu, kwa sababu siuzi mandazi, siuzi nguo mimi kwenye mitandao yangu, siuzi cement mimi kule.
Oh yeah.
Mara zote nipeleka kule, napeleka injili ya Kristo. So anayesikia yeye ndo anafaidika nayo. Chuki zimejaa. So ishara nyingine kujua kanisa halina Mungu ndani, chuki.
Oh yeah.
Unachukizwaje na Mwamposa ambaye anatumia jina la Yesu kufanya miujiza? Anatumia udongo, anatumia maji, sio anatumia nini? It's okay, anatumia maji, anatumia udongo ni sawa. Lakini hiyo udongo mpaka anapa watu, ameita jina la nani?
Nice.
La Yesu. So am I in the position of judging? No. Kwa nini mhukumu? Ningeona sehemu imeandikwa msitumie udongo. Ngaona natumia, akasema Yesu alisema msitumie udongo. Lakini Yesu hajakataza tusitumie udongo. Dennis, natumia udongo. Mimi situmii udongo. Mimi situmii udongo, situmii maji. Mimi miujiza yote ambayo nimeifanya, kama nimetumia maji, nilisikia muda ule ule. Yaani nimesikia tu muda ule ule. Wewe ni tumetembea wote tunafahamu.
Oh yeah.
Ni muda ule ule tu, sio kama ndo kanuni natembea nao na siuzi. Yeye anauza kwa sababu ya watu ni wengi.
Atapataje maji ya kuhudumia wale watu bure? Okay, basi angesema kila mtu aje na maji yake. Kuna wengine watakuja na maji ya kuchota tu kwenye bomba hapo. Akiumwa akipata typhoid anasemaje? Mtumishi alivyoniombea ndo nimezidi kuumwa.
Nizidi
Kumbe aliona asinunue maji ya 500 akachota maji kwenye bwawa fulani au sehemu fulani, maji ya fulani amekunywa amepata typhoid. Imani yake bado ni ndogo, kwa sababu angekuwa mtu ambaye imani yake ni kubwa, kuna andiko lina back up, mtakunywa vitu
nitakufisha nanya vitu hivyo.
sasa imani yake ni ndogo sasa.
Jamani.
So jamaa akaamua kuja kwa brand maji yake. Mimi sihubiri injili ya maji na sitahubiri injili ya maji milele, kwa sababu sio eneo langu nililopewa.
Oh yeah.
Lakini pia si kuto kuhubiri injili ya maji na kuto kutumia maji hainipi mimi uhalali kumpiga vita anayehubiri injili ya maji, anayeponya kutumia. Actually hakuna injili ya maji, ila kuna uponyaji wa maji.
Oh yeah.
So mimi situmii maji kwenye kuponya kwa maana ya method, specific method, kama njia mahususi.
Kama njia.
Ikitokea Mungu amenifunulia mara moja mara mbili, I will do that. Kama Mungu hajanifunulia, I cannot do that.
Oh yeah.
Why? Kwa sababu sijafunuliwa hicho kitu.
Ndio.
Then mtu ambaye anatumia hiyo njia kama njia yake mahususi na watu wanapona, unapiga vita. Na wanapiga vita ni wanafiki, kwa sababu leo hii hawa wanaopiga vita wakiuguliwa, wakihangaika ikishindikana, wakiambiwa kuna maji ya Mwamposa hapa, jaribu kwa siri. Hebu nipe ya maji, lakini unipe kwa chini. Bwana, maji ni ya nani? Ngoja nikuelezee scenario nzima. Haya ndio maji ya Mwamposa. Wewe unayatumia, mimi siyaamini. Mwamposa hafai bwana. Mwamposa hafai, napiga vita bwana, si ndio? Mke wangu anaumwa sasa. Peleka hospitalini wapi? Peleka hospitalini wapi? Nimepambana imeshindikana. Baada ya kupambana ikashindikana na kuelezea ndugu yangu, mke wangu mimi anaumwa, nimepambana kweli kweli. Hajapona. Sasa nimesikia Mwamposa na maji, lakini mimi mchungaji wangu amenifundisha ile maji hayafai. Kama ni kujaribu, lakini sasa nimefundishwa hayafai, sasa ni ya Freemason, ni ya kiganga. Unashaurije?
Hebu jaribu kidogo. Kampe mke wako, jaribu haya maji atakusaidia.
Nampa mke wangu anakunywa maji anapona. Akipona akija, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Maji ya poko hayafai. Huku naye kinakwambiaje?
Nakwambia alimponya mke wako.
Yalimponya mke wako. Ndio maana Yesu hapa amenifurahisha. Yesu anasema hivi. Yesu akasema msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Maadamu Mwamposa hajamkana Yesu, hajasema Yesu hana maana, amesema Yesu, Yesu, Yesu. Mimi hata kama iweje siwezi kumpiga vita. Mimi nampiga vita mtu ambaye hafundishi watu kweli ya Kristo. Mwamposa sio anafundisha watu uongo na hajaambia watu aminini maji kuliko aminini maji kuliko Yesu.
Oh yeah.
Anawaambia mimi haya maji ni njia tu kupitisha uponyaji. Siwezi kupiga vita. So kanisa ambalo anapiga watumishi wa Mungu vita ni kanisa la ajabu sana. Kwenye injili yako yote ukiona umeanza chokochoko kuwapiga vita watu wengine, it's very bad. Mtu anayepigwa vita sio, kinachopigwa vita sio mtu. Ni doctrine, fundisho la uongo.
Oh yeah.
Kwa kama unafundisha watu fundisho la uongo, tutakupiga vita, hata mimi nitaruka na wewe. Kuna watu walikuwa wanafundisha mafundisho ya uongo. Tuliomba hapa.
Oh yeah, ndio.
Na kanisa liliblokiwa. Kanisa lilifungwa mpaka hajafunguliwa. Na aliondoka yuko sasa hivi kwenye nchi zingine. I went even there. Nienda mpaka pale. Nikasema baba, hii sio injili yako. Kama kweli Mungu upo, wahurumie watoto wako. Ili kanisa sitamani kuona likiendelea hapa. Na kweli likafungwa. Na sio hilo tu. Kuna mwingine alikuwa anasema huwezi kuwa tajiri mpaka sijui uchinje. Na nikamuonya. Nikamwambia brother, ogopa injili yako, usimshushe Yesu bwana. Yesu amekufa, amefanyika maskini ili sisi tu matajiri.
Msalabani.
So ashafanyika kafara. Unaaminishaje watu kwamba mimi siwezi kuwa tajiri mpaka nichinje? Mbona umechinja? Mbona wewe sio tajiri? Unategemea sadaka, michango ya watu, unauzia watu mafuta. Wewe si tajiri, chinja tu upate wewe. Nashukuru Mungu ameacha. So ukipotosha doctrine, mimi naruka na wewe kwa sababu ndio kazi yangu mimi kutetea injili ya Kristo. My brother, watu walikufa kwa ajili ya hii injili brother. Kama watu walikufa kwa ajili ya injili, inakuwaje mimi nijifiche fiche kwenye kuitetea? Ikane moja kwa moja tujue kwamba wewe sio wa Yesu, lakini usio kwetu sisi. Alafu unaikana. Yesu anasema, Yesu ameongea point hapa.
Oh yeah.
Hakuna awezaye kuponya kufanya muujiza kwa jina langu na akafanikiwa, alafu akanitukana.
Akafanikiwa.
Maana huyo ni yuko upande wangu mimi. Sasa basi, kama mtu anafanya muujiza kwa jina la Yesu alafu anamtukana, maana yake mtu hanifai.
Oh yeah.
So wewe unaombea watu, alafu wakati huo huo unasema Yesu hawezi kufanya watu matajiri mpaka mchinje, unamtukana Yesu, tutaruka na wewe.
Oh yeah.
Tuhitimishe kusema hivi, kanisa lenye Mungu wa kweli, upendo humo ndani umejaa.
Umejaa.
Hakuna chuki humo ndani. Wakristo wana chuki na wanafiki vibaya mno. Wanafiki afu ni wana chuki sana, hawapendani wenyewe kwa wenyewe, wamekaa tu kutukanana, kila mtu anataka aonekane ni bora kuliko brother. Hakuna bora kuliko. Maana tunamtumikia Yesu, Yesu ndio bora kwa sababu tunakuwa bora kwake.
Oh yeah.
You see? Kwa hiyo mimi kama kujisifu, nijisifu katika yeye, sio kwa kujilinganisha na wewe. Yaani sema hivi, mimi ni bora kuliko Amani, wakati kinachofanya niwe bora ni huyu tunayemtumikia. Amani amefunuliwa mkate huu, kapewa kilo nzima. Amani kafunuliwa kilo nzima. Mimi nimefunuliwa nusu. Nitambue uwezo wa Amani kwenye kazi ya Mungu, na yeye atambue uwezo wangu huu mdogo kwenye kazi ya Mungu. Asimtukane kwa sababu yeye ameshafunuliwa kikubwa, na mimi simtukane kwa sababu ya wivu. Tukiacha hivi vitu tukamtumikia Mungu katika roho na kweli, tutafika mbali. Ndio maana sasa hivi kwenye makanisa nakwambia ukweli, hamna mtu anaokoka. Hao tunakwambia nimehubiri injili wameokoka watu 10. Ni Wakristo wale wale. Yaani wale wale ambao walikuwa wanajiita Wakristo. Ni wale wale.
Wale wale.
Hatuoni Waislamu. Brother, injili ya zamani, Muislamu anaokoka, anaacha kwenda msikitini. Muislamu anaacha kwenda msikitini, anampenda Mungu na anaamua kuishi maisha matakatifu.
Ndio.
Why? Kwa sababu amempata, amehubiriwa injili ya kweli. Leo hii wao wanaoambiwa nimeenda mtaani wameokoka watu 10, ni Wakristo wanasali, ila pale umechomwa na yale maneno kwa sababu tu ya hofu ya dhambi. So ni Mkristo wa siku zote wa jina, Mkristo wa jina ameamua kuanza safari rasmi na Mungu.
Na Mungu ya.
Ukweli kwamba pale anakiri, lakini je, unaweka baada ya pale anaenda wapi? Anarudi kule kule duniani. Why?
Oh yeah.
Hakuna foundation nzuri. Mtu akiokoka inabidi umchukue, uanze kumpiga shule, tuone matokeo. Baada ya miaka miwili aseme jamani, mimi nilihubiri injili mtaani nikaokoka, leo mimi niko hivi. Na ndio maana mimi sitaki kupoteza hela kwenda kuhubiri injili sana, najua sitavuna. Ni bora niwekeze huku huku kwenye mtandao, mtu asije kanilaumu kwa sababu nimemfundisha ukweli wote. Nimemaliza.
Oh yeah.
Kwa kufikia hapo, najua atakuwa ashajua kanisa zuri la kibiashara ni lipi, zuri la kibiashara na kanisa zuri la kiungu ni lipi.
Ndio. Lipi?
Uliuliza swali kwamba tutajuaje kati ya kanisa la kibiashara na kanisa la kimungu, si ndivyo? Unakumbuka eh?
Ndio, ndio. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ni topic ambayo ulikuwa unazungumza muda ule.
Ndio, ndio.
Tukafikia point kwamba kanisa lote la kimungu lina dili na ya kimungu, lakini kanisa ambalo limeanzishwa kwa matakwa ya mwanadamu, maana yake linalenga mambo ya kibinadamu. So jambo lingine la kuweza kukumalizia hapa ni kwamba kanisa lote ambalo limeanzishwa kwa ajili ya malengo ya kibiashara, maana yake ni kwamba mara zote ni kanisa ambalo linamuona mtu ni bora kuliko Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Unajua kukutana na watu ambao kila wakizungumza Mungu baba yangu, Mungu baba yangu. Ni kweli tunajua kwamba kuna Mungu wa baba yako, hatukatai, kwa sababu Mungu wa baba yako si ndio Mungu wako. Kwa nini useme Mungu wa baba yangu? Yaani hilo neno, kwa nini useme Mungu wa baba yangu? Ukisema hilo Mungu wa baba yangu, maana yake ni kwamba wewe umeona sio baba yako huyo Mungu wa baba yako sio baba yako wewe. Yaani kwa nini useme hivi Mungu wa baba yangu na Bi Dennis? Si ndio? Kwa nini useme Mungu au Mungu wetu mimi na baba yangu? Kwa nini useme Mungu wa baba yangu? Maana yake there is a God of your father which is not your God. Kwa hiyo kanisa lote ambalo anatukuzwa mtu kuliko Mungu, automatic ni kanisa la nini? La kibiashara.
Na kibiashara.
Kwa hiyo mtu anakuzwa kuliko Mungu. Ukiona na baba yangu, ukiona na baba yangu. No, sio nikiona na baba yako, nikionana na Mungu. Lakini naye atakayemfurahia huyo Mungu sasa ni baba yako wewe. Lakini Mungu aliyeniumba mimi na aliyemuumba na huyo baba yako.
Oh yeah.
So mimi issue ya God of my father sio kwamba ni dhambi, lakini akitamka tu mwenye ufahamu, it's not a big deal. Lakini kama okay, tuunguze swali moja. Tumezaliwa na baba mmoja, Mzee Samuel ni baba yetu, si ndio bwana? Au Mzee Ilomo ni baba yetu. Alafu wewe na mimi si ndugu, si watoto baba mmoja. Kwa nini ukizungumza na mimi unasema baba yako? Baba yako atanifanyia, baba yako atanifanyia. Kwa nini unasema baba yetu? Sio umepata concept. Kama umepata nielezee nikuone, nione kama umeelewa.
Umezungumzia kwamba mahali popote ambapo mtu anatukuzwa kuliko Mungu ambaye anamtumikia huyo mtu. Tunapofikia level mtu anasema Mungu wa baba yangu. Issue ni kwamba Mungu huyo huyo ambaye baba yako anamtumikia ni Mungu wako kwa sababu amekuzaa wewe pia katika asili ile ile.
Yes.
So it's better utambue nafasi ya Mungu zaidi kwenye maisha ya mtumishi wako kuliko kumtambua mtumishi wako na mahusiano ya mtumishi wako na Mungu ambaye anamtumikia, ambaye ni Mungu wako pia.
Powerful.
So it's better ifikie level mtu akue binafsi akitambua kabisa huyo Mungu pia ambaye baba yake anamtumikia, vile vile anaweza akatembea na yeye kwa viwango vile vile.
Vile vile. Moja ya jambo mimi natamani wanadamu wote wangelifahamu, hasa watu wanaompenda Mungu. Sisemi tu watu wa viongozi wa dini, no. Kila mmoja aifahamu haki yake katika Mungu. Yaani ajue haki zake katika Mungu ni zipi. Hakuna kitu kizuri kama mtu akijua haki zake. So kwa mfano mimi nikijua ni haki yangu kuwa mzima katika Mungu ninayemwabudu. So napokuwa namuendea, simuendei kwa sababu ya Mungu wa baba, kwa sababu ya baba yangu. No, kwa sababu nimefundishwa. Yaani kwa mfano ni kwamba wewe kama huwezi, wewe kama una password za kutumia hii simu, mimi ndio mwenye password. Lazima utaniconsult mimi nikupe password.
Ndio. Password.
Nimeshakupa password tayari na hii una access nayo, unaja kunitafuta.
Hapana.
So kwa nini watu wanasema hivi, nisipoonana na mtumishi ili jambo langu nitakufa nalo?
Oh yeah.
Hiyo ni tatizo, uonane na Mungu.
Ni tatizo.
Na bahati nzuri kazi ya mtumishi huyu ni kumfunua nani?
Mungu.
Mungu. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki 2:7. Inasemaje?
Malaki.
Malaki 2:7 imempasa kuhani
Kuhani ahifadhi hekima ndani yake na watu waje waijirie kuitafuta kwake.
na watu waje waitafute. Si ndio?
Ndio.
So people have to come and look for the wisdom.
For the wisdom.
Sio kuja kutafuta mtumishi naomba niombee. No. Kazi ya mtumishi sio kuombea watu, ni kuwapa watu maarifa, hekima, kuwafunulia watu kuhusu Mungu. Mungu ni nani? Na hii itawasaidia sana.
Oh yeah.
Tukifanikiwa kwenye hili, tutakuwa tumesaidia sana kizazi chetu.
Ndio.
Kama tukiendelea kuwadanganya watu na kuaminisha tu baraka tu, majibu tu, Mungu atakutendea hiki, atakutendea hiki. Brother, hawa watu wana dhambi. Na mtu mwenye dhambi hawezi kutendewa na Mungu, kwa maana ya kuna vitu okay, kuna vitu ambavyo Mungu anamtendea kila mtu. Hivyo ni vya kila yanaitwa mafungu ya rehema.
Ya kila mtu.
Mafungu ya rehema ni yapi? Mafungu ambayo tunapewa tu na Mungu. Biblia inasema Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya.
Wenye wema na wabaya, wenye haki na wasio haki.
So kwa hiyo haya ni mafungu ya rehema.
Ya rehema.
Lakini kuna mafungu ambayo sio ya rehema. Mfano tunapewa pumzi ya uhai. Mvua inatunyeshea wote, si ndio?
Ndio.
Kama tupo kwenye kipindi cha baridi, tutapata baridi wote.
Wote.
Lakini kuna tunaweza tuka kwenye gari moja nikapata ajali, mimi nikabaki, mwingine akaumia, mwingine akafa.
Ukabaki mwingine akaondoka.
Kwa nini? Pale sasa issue ya rehema tena pale. Pale ni nani mwenye haki wangu ambaye naweza nikamlinda? Can you imagine that?
Oh yeah.
So ifike point watumishi wa Mungu wawe na huruma kwa habari ya watu, kwa sababu wanawatumia, inafika mwisho. Mimi Mungu alinikataza baadhi ya vitu. Moja ya vitu ambavyo Mungu alinikataza ni kuombea watu na kupost picha zao mtandaoni. Mimi nilikuwa naona mbona kama Mungu ananinyima kitu kizuri. Nimeombea mtu amedondoka mapepo, ametapika mavitu. Nionyeshe basi. Mungu akaniuliza kitu kimoja. Is it a business? Is it a business and promotion or what? Kwa sababu kama umemwombea mtu amepona, why should you post it then? Lengo la kupost ni nini? Maana yake unaonyesha watu kwamba na uwezo wa kufanya hiki.
Kufanya hiki.
Au kwa sababu kila mtu anajua Mungu anaweza kufanya. Kila mtu anajua Mungu anaweza kufanya. Why are you posting then? Maana yake unavutia watu.
Watu.
Kwa hiyo ndio maana sasa kuna ma TV tumewekewa mashuhuda tu. Nilikuwa siwezi, baada ya kuombewa, nilikuwa siwezi. Sio mbaya kama tunafanya hivyo ili watu waje wamjue Mungu. Lakini je, ni kweli wakija wanatambulishwa Mungu? Wakija hawatambulishwi Mungu, badala yake wanatambulishwa mtu fulani.
Mtu fulani. Wow.
So kwa kumaliza ni kwamba kanisa lolote la kimungu litamtengeneza mtu kuimarika katika Mungu, kumjua Mungu, kukua kiimani na kufanya azijue haki zake na wajibu katika Mungu.
Ndio. Oh.
Kuna wajibu wako pia. Yaani wewe kwamba tu umeokoka umeishia hapo, no, usidanganywe na mtu. Umeokoka lakini una wajibu, unatakiwa uwajibike na wewe. Unawajibikaje? Lazima uwajibike kukua.
Oh yeah.
Lazima uwajibike kukua.
Ni kweli.
Tunaona mimi kama nilivyo hapa hivi, sikuwa hivi. Ila nimeamua kumchimba Mungu. So nikimsikiza mtumishi wa Mungu akifundisha, simsikizi tu kinafiki. Leo kuna kusikiza kinafiki, yaani nasikiza tu kwa sababu mtumishi, no, amen, amen. Kwa mtu anasikiza anasema wow. Mimi remember that time mtumishi akifundisha kitu sijaelewa, namfuata. Baba, mimi sijaelewa hiki. Anifanulia. By that time nilikuwa nimeanza kutambulisha wa Google, nilikuwa sijui kuhusu Google na nini 2013. So I had to go to Google and Google again. Napata maarifa zaidi na ku Google. Na hiyo kanisaidia sana. So nadhani kwa swali hilo la kwanza, namna gani tunajua kanisa la kweli na kanisa la uongo?
La kweli na kanisa ambayo la kibiashara.
Tuangalie tunafanyika. Okay, hebu tuangalie kitabu kimoja hapa cha Wagalatia 5.
Oh yeah.
Kwa sababu sehemu yenye Mungu ina roho wa Mungu. Si sawa eh?
Ndio, ndio.
So kama sehemu yenye Mungu ina roho wa Mungu, tunategemea kuona tunda la Roho kwenye hilo kanisa.
La Roho. Ndio.
Haya. 22 hapa anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Amani, uvumilivu, wema.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tuanzie hapa. Ni kweli kwamba makanisa ya leo yana kitu kinachoitwa upendo?
Pendo.
Utajuaje kama ni kanisa la Mungu kweli? Pendo ni Mungu, Mungu ni upendo. Upendo upo? Hamna upendo brother, ni tatizo. Mchungaji unaweza kusema madhabahuni ukamshambulia mtumishi mwenzako.